The government has been urged to review the operations of the Social Health Authority to ensure Kenyans access quality and reliable healthcare services. This call comes amid growing concerns that thousands of citizens are shunning hospitals due to challenges linked to SHA inefficiencies, forcing many to suffer in silence. During a free medical camp and food donation event for the elderly and persons with disabilities organized at the ELCAS Foundation in Kiharu, Murang'a County, it emerged that delays or non-payment of medical bills by SHA has left many Kenyans digging deeper into their already strained pockets.
Haya, DJ twende kazi.
Mambo ya SHA iangaliwe kwa sababu kuna watu wengi sana, kwanza hawa wako na miaka mingi, naona nasikia uchungu, wanasukumwa, alafu akienda kwa daktari wanaambiwa hatu kututengeneza kwa sababu hakuna pesa.
Kama saa ikikuja mzuri, sisi tutafaidika.
Ombi langu kwa serikali ni hakikishe SHA inaendelea na inafanya kazi. Juu leo nimegundua pande ya Murang'a kuna shida mingi sana ya ugonjwa, na ni ugonjwa mbalimbali, si ati ni ugonjwa unaweza sema ni diabetes peke yake, ni ugonjwa mbalimbali. Lakini chenye ningeomba serikali itie maanani mambo na ugonjwa ama mambo na hospitali, juu hata sasa hii haifanyi kazi. Na tukiangalia hata watu wengi tumekuja kuhudumia magonjwa zingine, ukienda kupimwa ni shilingi 100, na unapata huyo mtu hawezi pata hiyo 100 juu hata cha kukula hana.
And into health matters, the fight against polio.